Mie nimemuoa mke wangu, nimesafiri baharia, nimekwenda huko sijui Uholanzi, wapi Ulaya, nimekaa miaka 3. Huku mke wangu kuna mtu mmoja akatokea, kachepuka, kapata ujauzito. Swali linakuja, yule mtoto ni wa ndani ya ndoa, nje ya ndoa? Mke wa mtu huyo kachepuka. Na ili jambo akina mama wana dhima kubwa. Jawabu, mtoto huyu ni wa ndani ya ndoa, ni wa kwako, mkitofautiana katika dini. Mtoto Muislamu, baba kafiri, au baba kafiri, baba Muislamu, mtoto kafiri, watu hao wawili hawawezi kurithiana. Mimba hairithi, ila mtoto anayezaliwa ndio anayerithi. Je, mtu kafa kamwacha mkewe ana mimba, je, ile mali ya mirathi inagaiwa? Jawabu, haigaiwi mali ya mirathi ikiwa mwanamke ana mimba, mpaka yule mtu mwanamke ajifungue ndio ile mali ya mirathi inagaiwa. Na je, ile mali inagaiwa katika mfumo gani na mtoto akizaliwa? Tutatazama. Ikiwa mtoto akizaliwa hali ya kuwa amekufa, hatopata mirathi. Lakini ikiwa mtoto akizaliwa akisema na kisha akafa, yule mtoto anaingia katika mirathi. Tayib, ma maana almirath? Mirathi ni kwa mujibu wa lugha. Ulama wanasema ukisema mirath, neno mirath au al-irthi, neno mirath maana yake ni al-intiqalu shay, maana yake ni kuhama kwa kitu, min shakhsin ila shakhsin, ni kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine. Kama unavyoona maana ya al-maut, mauti maana yake ni al-intiqalu, maana yake ni kuhama kutoka katika maisha ya dunia kuelekea katika maisha ya barzakh. Hiyo ndiyo maana ya mauti. Na mirathi au al-irthi maana yake ni al-intiqalu shay, ni kuhama kwa kitu, min shakhsin ila shakhs, kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine. Hii ndiyo maana ya mirathi kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu. Sasa ni nini maana ya mirathi kwa mujibu wa istilahan, makubaliano ya wanawachuoni? Wanawachuoni wanasema ni ilmun alqawaid alfiqhiyya walhisabiyya allati yu'rafu biha nasibu kullu warithu min at-tarika. Narudia tena hii ibara, mirathi kwa mujibu wa istilahan, makubaliano wa wanachuoni wanasema ni ilmun alqawaidu alfiqhiyya alhisabiyya allati yu'rafu biha nasibun kullu warithu min at-tarika. Mirathi kwa mujibu wa makubaliano ya wanawachuoni wanasema ni kanuni au ni elimu ya kikanuni ya kisheria pamoja na kihesabu ambayo inafahamisha au inayoweza kubainisha kila fungu analopaswa kulipata kila mtu anayeingia katika mirathi. Ni elimu, ni kanuni ya kisheria na ni kanuni ya kihesabu ambayo inafahamisha elimu hiyo kugawa kila fungu ambalo anastahiki kupata mtu ambaye ana haki ya kupata katika kile kilichoachwa na marehemu. Hii ndiyo maana ya mirathi kwa mujibu wa wanawachuoni. Tayib, dalili yake ni ipi tunapozungumzia mirathi katika Uislamu? Kwa vyovyote vile, kila jambo au kila ibada katika Uislamu inajengwa katika adilla, inajengwa kwa mujibu wa dalili. Hakuna ibada katika Uislamu itakayofanyika isipokuwa ndani yake lazima kuwepo na dalili. Asitoke mtu akaleta ibada katika Uislamu akiulizwa dalili yake iko wapi akawa hana dalili, ibada hiyo itakuwa ni mardud. Ibada hiyo itarudishwa kwa mwenyewe, kwa sababu atakuwa anafanya ibada ambayo haina dalili ndani yake. Sasa hii mirathi dalili zake ni zipi? Na wanawachuoni wanapoleta jambo lolote la kiibada lazima walete na dalili ndani yake. Ndugu zangu, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inasema, taallamu alfaraidhu Mtume anasema jibidiisheni sana nyinyi kujifundisha elimu ya mirathi. Na elimu ya mirathi lugha nyingine inaitwa ni ilmu alfaraidh katika lugha nyingine. Na hapa Mtume anasema taallamu alfaraidh, jibidiisheni sana nyinyi kwenye kusoma elimu ya mirathi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kisha Mtume akasema waallimuha nnas, na kisha mkishajifunza hiyo elimu na nyinyi muwafundishe watu elimu ya mirathi. Kwa nini Mtume hivyo? Fa innahu nisfu alilm. Mtume akasema hakika hiyo elimu ya mirathi ni nusu ya elimu yote ya dini mnayoijua, elimu ya mirathi. Lakini Mtume hakuishia hapo, wa huwa yunsa, elimu hiyo ya mirathi itakuja kusahaulika huko mbeleni. Mtume alikuwa analiona hili kwamba elimu ya mirathi itakuja kusahaulika huko mbeleni. Alikuwa akiwaambia masahaba, taallamu alfaraid, jibidisheni kusoma elimu ya mirathi. Kwa sababu gani? Mbeleni huko itakuja kusahaulika.
Lakini Mtume hakuishia hapo, akasema wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, na ndiyo kitu cha kwanza kitakachoondoshwa katika ummati wangu. Hii elimu ya mirathi ndiyo kitu cha kwanza kitakachoondoshwa katika ummati wangu. Sadaka Rasulullah, Mtume amesema kweli. Kwa nini? Sasa hivi ukitembea katika jilsa nyingi, katika halakati za mashekhe mbalimbali, elimu ya mirathi haifundishwi. Utakuta watu wanafundisha babul miyah, arkanu sala, sijui aqsamul miyah, lakini ukifika kwenye ilmu alfaraid, kwenye elimu ya mirathi, mashekhe wengi sana wanakwepa kufundisha elimu ya mirathi. Sasa hapa inaonyesha wazi kwamba maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kweli kwamba katika miongoni mwa vitu vya mwanzo kuondoshwa katika ummati wangu ni hii elimu ya mirathi. Na sasa hivi tunaona kweli inaondoka. Wachache katika wanawachuoni ndio ambao wamejibidiisha katika kuisoma na kuifundisha elimu ya mirathi. Sio wote katika wanawachuoni. Inawezekana kuna mtu amesoma elimu ya mirathi juu juu kidogo, lakini hakwenda dika, hakwenda ndani katika elimu ya mirathi. Utamuuliza tu arkanul irthi, atakwambia.
Lakini ukiingia ndani kumuuliza masala ya mirathi, alhijab, hawezi kukwambia hijabu ni nini, mahjubu ni nani, hawezi kukwambia. Kila mmoja atakuwa anazungumza anavyojua yeye. Kwa sababu gani? Elimu ambayo watu hawajajibidiisha kwenye kuisoma. Kwa hiyo Mtume alisema elimu hii itakuja itaondoka katika mgongo huu wa ardhi. Zamani ilikuwa mashehe wanawatoa wanafunzi wao. Kwa mfano mimi nina wanafunzi wangu hapa, kuna elimu nakuwa sijui, let's say labda elimu ya nahwu mimi nakuwa sijui, basi mimi nachukua wanafunzi wangu na wapeleka kwa Sheikh Abdallah, kwa sababu namjua yule ni bingwa, ni mwamba katika elimu ya nahwu, na wachukua wanafunzi wangu wanakwenda kusoma elimu ya nahwu kule. Kama mimi nilikuwa najua sarfu na nahwu, lakini elimu ya tauhidi sijui vizuri, na wachukua wanafunzi wangu na wapeleka kwa shekhe fulani ambaye yeye ana elimu ya tauhidi, wanakwenda kusoma elimu ya tauhidi. Lakini katika zama tulizokuwa nazo mambo yamebadilika. Kwanza mashekhe wenyewe wanaofundisha hiyo elimu ya tauhidi hawapo, lakini mashekhe kuwachukua wanafunzi wao kuwapeleka kwa shekhe fulani kwa kujua kama kanizidi, kwa ni bingwa katika elimu fulani, nao pia mashekhe hawana insafu hiyo. Yani kwa kifupi ni kwamba mashekhe wamepoteza insafu. Yani insafu maana yake ni kule kukubali ana elimu ya aina fulani, mimi nikasome kwake. Kila mmoja anajiona anajua kila kitu. Kwa hakika hakuna mwanadamu anayejua kila kitu, kwa sababu hata ukienda kusoma katika jamia kuna kulia, kuna takhasus maalumu zipo. Kuna mtu atasoma kulia tu sharia, kuna mtu atasoma kulia tu tarbia, kuna mwingine atasoma kulia tu dawa. Ukienda jamia, ukienda chuo kikuu kuna takhasus. Maana yake ni kwamba hakuna anayejua kila kitu. Kuna watu wao wenyewe wapo katika ilmu rijal, elimu ya hadithi tu, kwamba ukimuuliza elimu ya hadithi anaanza kukuelezea sana hadithi, mpokezi wake an fulani an fulani an an fulani an fulani mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mtu huyo hadithi ukimuuliza hadithi hii kwa nini imekuwa dhaifu, atakwambia hadithi hii ilipokelewa na fulani, ilipokelewa na fulani, ilipokelewa na fulani, lakini katika hao wapokezi fulani alikuwa ni mtu ambaye sio mwadilifu. Kwa hiyo kwa kuwa huyo hakuwa mwadilifu, hadithi hii imeingia katika udhaifu. Kuna watu vichwa vyao viko hivyo, wana ilmu hiyo, ilmu rijali, elimu ya hadithi. Sasa ukiwa na insaf ndio unajua kwamba shekhe fulani ana elimu fulani nikasome, shekhe fulani ana elimu fulani nikasome. Lakini katika zama tulizokuwa nazo watu wamepoteza insaf, kila mmoja anajiona anajua kila kitu. Kwa hiyo maneno ya Mtume amesema kweli kwamba itafika zama elimu ya mirathi itaondoshwa katika umma wangu. Hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, Allah subhanahu wa ta'ala, hal hunaka dalil fi Qur'an? Je, kuna dalili yoyote ndani ya Qur'an? Na ndugu zangu, nikisema dalili, ulama wamezigawa katika mafungu. Kuna adillatu naqilia na kuna adillatu aqiliya. Katika Uislamu kuna dalili za kunukuu katika vitabu na kuna dalili za kutumia akili. Yako baadhi ya masala ndani ya Uislamu hauwezi kuyakuta ndani, hauwezi kuyakuta katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na yako baadhi ya mambo huwezi kuyakuta katika kauli za salaf na salih, masahaba alayhim salatu wa ridwanullahi alayhim, na wala huwezi kukuta katika aqwali ulama. Yako baadhi ya masala. Kwa hiyo inatakiwa mtu atumie adillatu aqilia. Niliwahi kuwapa mfano siku moja. Kwa mfano, akitokea mtu ambaye haamini katika Qur'an, akitokea mtu ambaye hamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha wewe unaamini katika Allah subhanahu wa ta'ala, akakwambia nataka unionyeshe huyo Mwenyezi Mungu wako unayemwamini yuko wapi, utamjibu nini? Ikiwa ni Muislamu unaweza kumwambia qul huwallahu ahad. Mwenyezi Mungu anasema qul huwallahu ahad. Kwa kuwa ni Muislamu anaamini Qur'ani, utampa adilla, dalili ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema qul huwallahu ahad, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Je, mtu ambaye haamini katika Qur'ani, haamini katika Mungu? Kuna watu wanaitwa ni atheism wao. Atheism, watu kama kina yule mtu mmoja inasemekana wanamuita ndio genius sana katika ulimwengu huu, alikuwa ni Mwingereza, Robert Einstein. Yule ni atheism, yeye haamini katika Mungu. Sasa mtu kama yule akija akikwambia hebu nionyeshe Mungu wako yuko wapi, Allah subhanahu wa ta'ala unayemwamini yuko wapi, wewe utamjibu nini? Kwa vyovyote hapa itahitajika adillatu aqilia, itahitajika dalili ya kiakili. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana misimamo kwamba ukimwambia jambo lete dalili, ukimwambia jambo lete dalili. Kuna baadhi ya mambo hayapo ndani ya Qur'ani na hayapo ndani ya Sunna, wala salafu na saleh hawajayasema mambo hayo, wala hakuna katika aqwalul ulama. Na anakuja mtu haamini katika Qur'ani, haamini katika Sunna. Haya, huyu mtu unamjibu vipi? Sasa hapa ndipo unapokuta kuna adillatu aqilia. Lazima utumie dalili za kiakili kwenye kumjibu ili mtu aweze kutosheka na yale majibu yako. Sasa Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje juu ya elimu ya mirathi? Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nisa, na aya zimekuja nyingi sana, na hii ni aya ya 7. Mimi nachukua hii moja naifanya kuwa ndio dalili katika darsa yetu ya leo. Mwenyezi Mungu anasema lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna, wanaume wanafungu katika vile vilivyoachwa na wazazi wao na wale watu wao wa karibu. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Hii ni mirathi Mwenyezi Mungu anaizungumzia. Wanamume wanafungu katika vile ambavyo vilivyoachwa na wazazi wao na wale watu wao wa karibu. Walinisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabuna, na wanawake wanafungu katika vile vilivyoachwa na wazazi wao na wale watu wao wa karibu. Wanawake nao wanafungu. Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza hivyo, na hakuishia hapo. Mwenyezi Mungu akasema mimma qalla minhu au kathur, imma hicho kilichoachwa kiwe ni kichache au ni kingi.
Mwanamume ana haki ya kurithi katika hicho kilichoachwa na mwanamke ana haki ya kurithi katika hicho kilichoachwa. Tena Mwenyezi Mungu akasema nasiban mafrudha, tena kwa mafungu maalum ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga mafungu hayo. Kwa hiyo kwa mujibu tunaona wazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza kwamba kuna elimu ya mirathi katika Uislamu. Tumemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama na tumemuona Allah Subhanahu wa Ta'ala akituelekeza ndani ya Qur'an kwamba wanamume wanafungu na wanawake wanafungu kwa mujibu wa Qur'an. Ndugu zangu, hali ilikuwaje kabla ya Uislamu? Je, kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad kulikuwa na mirathi au kulikuwa hakuna mirathi? Hali ilivyokuwa kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulikuwa hakuna mirathi, bali kulikuwa kuna ubabe. Na hapa nitajibu automatically swali la watu ambao wanaodhani sheria ya mirathi ya Kiislamu imekuja kuwakandamiza wakina mama. Nitawaonyesha hali ilivyokuwa kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Kabla ya ujio wa Mtume watu walikuwa katika upotevu wa hali ya juu. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, watu walikuwa katika upotevu wa hali ya juu. Kwa hiyo kabla ya ujio wa Mtume kulikuwa hakuna mirathi. Kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna dhulma. Kwa nini kulikuwa na dhulma? Tayib, kabla ya ujio wa Mtume wanawake walikuwa hawana thamani, wanawake walikuwa wakiuawa, bali wanawake walikuwa ni sehemu ya mirathi. Sio wanawake walikuwa wanarithi, wanawake walikuwa ni sehemu ya mirathi, yani maana yake na wao walikuwa wakirithiwa. Na mila hizo mpaka leo kuna baadhi ya makabila hapa Tanzania, kuna watu wanarithi wake walioachwa na kaka zao au na wadogo zao mpaka leo. Mimi nimewahi kwenda mahala pamoja huko Mara, Musoma huko, nimekuta mwanamke akifiwa na mume wake, yule mwanamke anarithiwa na mdogo mtu au kaka mtu wa yule marehemu. Mpaka leo mila hiyo ipo. Au anaolewa na dada mtu wa yule marehemu, yani mwanamke anaolewa na mwanamke mwenzie. Kama watakuwa wako watu Musoma wako hapo watakuwa wanalijua jambo hilo. Mpaka leo mila hiyo ipo, nimeikuta ipo Musoma. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad, kwamba wanawake na wenyewe walikuwa ni sehemu ya mirathi ya yule mwanamume ambaye aliyefariki, anarithiwa mali yake, na yule mwanamke naye anakuwa ni kifungashio, na yeye pia anarithiwa. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini kabla ya ujio wa Mtume, wanawake, watoto wa kike walikuwa wakizikwa wakiwa hai. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Mwenyezi Mungu anasema hivi ndani ya Qur'ani kwamba watu watakwenda kuulizwa ni kwa dhambi ipi aliuawa mtoto wa kike. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa kike walikuwa wakizikwa wakiwa hai. Yaani ilivyokuwa mtu akiwa na mke wake mjamzito wakati wa jahilia, ilikuwa wakati wa kujifungua mtu anakwenda kutega sikio dirishani, mke wake akijifungua tu yule mtu anauliza kwa mkunga, amejifungua mtoto wa aina gani? Amejifungua mtoto wa kike. Yule mtu kwake yeye anaona ni fedheha ya hali ya juu wakati huo, yaani mtoto wa kike kuzaliwa ilikuwa ni aibu kwa wakati huo. Yule mtu anatoka anakwenda kuchimba shimo, anamchukua yule mtoto wa kike anamzika akiwa hai. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hivyo iliwahi kutokea kwa moja ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna mwanamke mmoja katika hadithi iliyopokewa na Jabir ibn Abdullah na ilipokewa katika Bukhari na Muslim, hadithi hii ni hasan. Alikuja mwanamke mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule mwanamke alikuwa na watoto wa kike wawili wadogo. Yule mwanamke alimkuta Mtume yupo katika movement fulani sokoni, akaenda akamsimamisha Bwana Mtume Muhammad.
sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatani binta Thabit ibn Qais, hawa wawili unaowaona hapa ni mabinti wa sahaba au rafiki yako waliokuwa akiitwa Thabit ibn Qais. Kutila yauma Uhdi, aliuawa wakati yupo katika vita na wewe katika vita vya Uhdi. Yule mwanamke anamshtakia Bwana Mtume Muhammad. Huyu Thabit ibn Qais alikuwa ni sahaba aliyeuawa katika vita vya Uhdi, na aliacha mke na watoto wa kike hao wawili. Na alivyoacha wale watoto wa kike, Thabit ibn Qais alikuwa na ndugu yake. Yule ndugu yake akachukua mali zote za Thabit ibn Qais akajimiliki, wale watoto akawanyima mirathi. Tunaelewana vizuri eh? Yule sahaba akawanyima mirathi watoto wa ndugu yake kwa kuwa walikuwa ni watoto wa kike. Kwa hiyo huyu sahaba alikuwa na ile mentality ya jahilia, bado fikra yake ilikuwa ya kijahilia kwamba watoto wa kike hawana haki ya kurithi katika mali za baba yao. Sasa huyu mwanamke kaenda kwa Mtume, kaenda kumshtakia Mtume, nimeachiwa watoto hawa wawili na aliuawa katika vita, baba yao mdogo kachukua kila kitu. Mtume akaamuru yule sahaba aitwe pale. Alipoitwa akaulizwa, je, umechukua mali zao zote hawa watoto? Yule sahaba akasema naam, kweli nimechukua. Baada ya kukubali lile shtaka, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya maalum, yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, hii asbabu nuzuli yake ni huyu mwanamke kwenda kumshtakia Bwana Mtume Muhammad kwamba watoto wake wamenyimwa mirathi na baba yao mdogo. Mwenyezi Mungu akaleta hii aya, yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto zenu, na aya ikaendelea mbele. Lakini wasia ulikuwa ni nini? Ulikuwa ni kwamba watoto wa kike ni dhakari hadhi mithlu hadhi lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, kwamba watoto wa kike, watoto wa kiume wana haki ya kupata mbili na watoto wa kike wana haki ya kupata moja katika hiyo mali. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anajaribu kuonyesha ya kwamba watoto wa kike nao wana haki ya kupata mali katika mali zilizoachwa na wazee wao. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya jahilia, kwamba watoto wa kike walikuwa hawarithi. Sasa waliokuwa wakirithi walikuwa wakina nani? Kwanza ilikuwa ni adhukura. Sifa ya kwanza ili upate mirathi katika wakati huu wa jahilia, uwe ni mwanamume ndio unapata mirathi. Kwa hiyo wanamume ndio waliokuwa wakipata mirathi wakati wa jahilia, adhukura, wanaume. Hii ni sifa ya kwanza ili upate mirathi. Sifa ya pili, albulugh. Ili upate mirathi wakati wa jahilia ilikuwa lazima iwe umefikia baligh. Kama hukufikia baligh ilikuwa huwezi kupata mirathi. Yaani ukiwa na miaka 3, 4, 5, 6, 7 ulikuwa huwezi kupata mirathi wakati wa jahilia. Maana yake wewe ni mtoto. Lakini Uislamu haukuangalia hivyo. Yaani Uislamu umekuja kutazama mpaka mimba. Tutakuja kuona mbele huko Uislamu umetazama vipi mimba, kwamba inapataje mirathi mimba, tutakuja kuona mbele. Uislamu umekuja kutazama kila mwenye haki ana haki ya kupata katika mirathi bila kutazama umri wake. Kwa maana yake ni kwamba wakati wa jahilia ilikuwa moja ya sifa ya kupata mirathi ni lazima uwe umefikia baligh. Na sifa ya tatu wakati wa jahilia ili upate mirathi ni alqudratu ala alqital. Ilikuwa lazima uwe na uwezo wa kwenda kupigana katika vita. Kwa hiyo waliokuwa wagonjwa walikuwa hawapati mirathi, waliokuwa hawana nguvu walikuwa hawapati mirathi. Waliokuwa wanapata mirathi ni wale ambao waliokuwa wana uwezo wa kwenda kupigana katika vita. Hivi ndivyo ilivyokuwa kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini baada ya ujio wa Mtume haya yote hayakuwepo. Kila aliyekuwa na haki akawa anapewa haki yake. Wanawake wakawa wanarithi, watoto wakawa wanarithi, wagonjwa na wasiokuwa na nguvu nao pia wakawa wanarithi. Kwa hiyo wanaosema kuwa Uislamu sheria yao ya mirathi imekuja kumkandamiza mwanamke hawatazami kuwa wakati wa jahilia wanawake walikuwa ni sehemu ya mirathi, walikuwa wanarithiwa.
Hawatazami ya kwamba wakati wa jahilia watoto wa kike walikuwa kwenye baadhi ya mila za makabila hapa watoto wa kike hawarithi mpaka leo. Kwa maana yake hawa wana dhana mbaya juu ya Uislamu, hawakusoma Uislamu na sheria yake kuelewa kwamba Uislamu ndio umekuja kumkomboa mke. Hao wanaona mtoto wa kike amekuja kudhulumiwa na Uislamu, na nitakuja kuelezea mbele falsafa yake ni nini mwanamke na kwa nini Uislamu umempa mbili mwanamke. Inawezekana kuna kitu najua logic inaweza ikawa inakubali kwamba huyu anadhulumiwa, kwa nini apate mbili huyu, huyu apate moja? Katika akili ya mwanadamu kuna wakati unaweza ukaona kitu kama hiko, lakini inawezekana hukuelezewa sababu, kwa sababu sheria, kuna kanuni moja sheria inasema ukijua sababu basi ajabu huondoka. Siku zote ukijua sababu ajabu huondoka. Kwa hiyo inawezekana hawa watu walikuwa hawajui sababu yake ni nini, lakini wakiambiwa inawezekana wakarudi sasa, ala, kumbe Uislamu uko sahihi katika hili. Kwa hiyo hivi ndivyo hali ilivyokuwa kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad. Tuingie katika arkani al-irthi fil Islam, thalathatu arkan. Mirathi katika Uislamu ina nguzo tatu. Ibada yoyote katika Uislamu inakuwa ina nguzo na inakuwa na shuruti, na mirathi na yenyewe ina nguzo zake. Ni zipi hizo nguzo katika mirathi? Nguzo ya kwanza ni almauruthu, lazima apatikane almauruthu. Mauruthu ni nani? Mauruthu huwa shakhsi almutawaffa, apatikane mtu aliyekufa. Hii ni nguzo ya kwanza. Yaani haiwezekani kupatikana mirathi isipokuwa lazima apatikane mtu aliyekufa. Kama mtu hakufa, maana yake hawezi kurithiwa. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni lazima apatikane mtu aliyekufa, na ima inawezekana akafa hakikia au akafa hukman. Ikiwa mtu amekufa kihakika, yani maana yake wameshuhudia hudhuru waadilifu kwamba fulani amekufa na amezikwa, arithiwa. Na kuna mtu anakuwa amekufa kihukumu. Kihukumu ni vipi? Ni kisheria. Maana yake ni kwamba anakuwa ni mafqud, ni mtu aliyepotea. Huyu naye anarithiwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo tukisema nguzo ya kwanza apatikane mtu aliyekufa, kufa kupo kwa aina mbili. Kuna kufa kihakika, tumeona fulani amekufa amezikwa, na kuna mtu amepotea, haijulikani amekwenda wapi. Swali linakuja, je, kwa muda gani mtu huyu akipotea ndiyo atarithiwa? Swali hiyo kwamba ni kwa muda gani mtu huyu akipotea ndiyo atarithiwa? Jawabu ni kwamba kadhi atafanya ijtihad ya kwake mwenyewe. Kadhi katika miongoni mwa watu ambao wanaruhusiwa kufanya ijtihad, na katika miongoni mwa sifa za mtu kuwa kadhi ni lazima awe amefikia kiwango cha ijtihad, awe ni mujtahid. Kwa hiyo kadhi atafanya ijtihad ya kutafuta yule mtu kwa kitambo kadhaa. Kuna kaulaini, kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza inasema ni miaka 3, atatafutwa kwa muda wa miaka 3. Hiyo ni ijtihad kadhi mwenyewe, atakuwa na khiari. Na kauli ya pili itakuwa ni miaka 7, itakuwa ni ijtihadi ya kadhi. Mtu huyu akitafutwa akikosekanika kwa muda huo, mali yake taban. Ni kweli inawezekana akakosekana mtu wa kurithi. Kwa nini? Inawezekana kuna mtu akawa amekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, katafuta miaka nenda rudi, hatumjui alipotoka, wazee wake wala ndugu zake. Yule mtu kachuma mali hapa, hakuzaa na wala hana mke. Je, kaacha mali, mali yake kwaje? Shenasa, kuna watu wapo wa sampuli hiyo, wamekuja Kinondoni hapa, wamehamia hapa, wamechuma mali hapa, hawana wake, hawana watoto na wana mali, na mtu kafa. Je, mali yake huyu inakuwaje?
Tayib, ili kuwepo na mirathi sasa lazima apatikane mtu anaitwa alwarithu, ashakhsu alladhi alhayy, ni mtu ambaye yuko hai, apatikane wa kurithi, ndio inapatikana mirathi. Kama hakupatikana mtu wa kurithi, mali yote inakwenda fi baitil mali. Tuko pamoja? Mali yake yote inakwenda fi baitil mali, inakwenda katika baitul mali. Je, baitul mali hakuna katika zama zetu? Inawezekana kuna taasisi fulani ukiipelekea mali imepotea, hakuna baitul mali, udhibiti wa mali. Je, mtu huyu mali yake inakuwaje? Basi lazima wapatikane waadilifu, ili mali yake iende ikafanye mambo ya kheri, ima kuchimba visima, kujenga misikiti, kwa sababu hakuna baitul mali. Je, mali yake iache ipotee? La, itakwenda kufanyiwa mambo ya kheri, iwe ni sadaqatin jaria, itakuwa ni sadaka yenye kuendelea kwa upande wake. Kwa hiyo nguzo ya pili, kama mtu anayerithi mtu aliyekufa. Kama hakuna mtu anayerithi, maana yake hakuna mirathi. Nguzo ya tatu katika mirathi, kama kipatikane kitu kilichoachwa, maana yake lazima kuwe na mali iliyoachwa, atarika. Hii ni nguzo, na nitakuja kuwaambia kuna tofauti kati ya atarika na mirathi. Japo baadhi ya wanawachuoni wanasema maana yake ni moja. Kuna tofauti kati ya atarika na mirathi, maana yake ni tofauti kidogo katika lugha. Kwa hiyo nguzo ya tatu ni atarika, lazima kipatikane kitu kilichoachwa. Kama hakuna kitu kilichoachwa, maana yake hakuna mirathi. Kwa mfano, umekufa hukuacha chochote katika mali, hukuacha chochote, je, mirathi inatoka wapi? Jawabu ni kwamba kutakuwa hakuna mirathi kwa sababu hakuna ulichoacha. Kwa hiyo nguzo za mirathi zipo tatu, ni hizo ambazo nimezitaja. Sasa kuna kitu kinaitwa asbabul irthi, sababu zinazompelekea mtu kurithi, kuingia katika mirathi. Kwani kila mtu anaweza kuingia katika mirathi? Jawabu la, sio kila mtu anaweza kuingia katika mirathi. Kuna asbabul irthi, kuna sababu zinazomwezesha mtu kuingia katika mirathi, na ulama wamekubaliana zipo tatu, lakini ukisoma katika fiqh ya wanawachuoni wengine wanasema ziko nne, lakini tuchukue hizi tatu ambazo wanawachuoni wamekubaliana, ittafaqa alfuqaha, wanawachuoni wa elimu ya sheria wamekubaliana. Hizi ndizo zinazompelekea mtu kuingia kurithi katika mali. Kinyume na hapo usiingie, unadhulumu haki ya watu. Sababu ya kwanza ni an-nikah, ndoa. Mke anaweza kumrithi mume, mke kuwa sahihi. Kama katika nikah, ndoa ina nguzo. Nguzo hiyo ikiharibika, ndoa hakuna, na ndoa za watu wengi zimeharibika. Narudia tena, ndoa za watu wengi zimeharibika, wao kujua kama kwa nini? Nguzo ya kwanza katika mume, zauja, mke. Tatu katika ndoa ni alwali, wali. Sasa hapa kwenye wali ndo kuna mahali nyingi. Nguzo ya tatu ni sigha. Nguzo ya nne sigha na kukubaliwa ni muoa. Hii nguzo ya nne. Nguzo ya tano ni ashahidain adalaini, kama mashahidi wawili waadilifu. Hii tano. Sasa ndoa nyingi zimeharibika. Kwenye mawalii kuna tartibu al-awliya katika sheria. Tartibu al-awliya, kuna utaratibu sheria kwamba nani anaozesha akiwa huyu hayupo, nani anaozesha akiwa huyu hayupo, nani anaozesha ikiwa huyu hayupo, nani anaozesha. Ndoa nyingi zimeharibika. Baba wanajua ndio ana haki ya kuozesha, Mtu baba mdogo, baba mkubwa anakwenda kuchukua jukumu la kuozesha kwa kuwa baba mzazi hayupo, ndoa hii imeharibika. Sasa tujifanyie critical self evaluation hapa. Kila mmoja hapa, bali insani ala nafsihi basira. Tartibu al-awliya, akikosekana baba anayefuatia ni aljad, sawa sawa, anayefuatia ni babu, ndio anayefuatia kuozesha. Akikosekana babu, kwa mujibu wa madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, akikosekana babu anayefuatia ni al-akh ash-shaqiq. Anatakiwa apatikane ndugu, kaka wa baba mmoja mama mmoja na yule binti anayeolewa. Akikosekana huyu kaka wa baba mmoja mama mmoja, anatakiwa apatikane al-akhul ab, apatikane kaka wa baba mmoja wa yule binti aliyezaliwa naye baba mmoja. Akikosekana yule, apatikane ibnul akh, mtoto wa kaka yake wa baba mmoja mama mmoja. Akikosekana huyo mtoto, apatikane mtoto mwingine wa baba mmoja. Akikosekana huyo sasa, anakuja ammi sasa, baba mdogo au baba mkubwa. Sasa tuulizane hapa, ndoa zetu mtaani zinaozeshwa katika mpangilio gani? Akikosekana baba, baba mdogo anamwambia huyu mwanangu huyu namuozesha mimi huyu, na ndoa nyingi zimeozeshwa hivyo, which is wrong, ni makosa katika sheria. Ukisoma katika fiqh ya Al-Imam Hanbali, waliyul mujbir ni al-ab, baba. Akikosekana baba anafuatia al-ibnu, mtoto anaweza kumwozesha mama yake. Ukisoma katika Malikia na Hanbalia katika madhhabu zao, anaanza baba, anafuatia mtoto, anaweza kumwozesha mama yake. Kwa hiyo ukija kumuona siku mtoto anamwozesha mama yake na kuozesha mama yangu kwa mahari ya kiasi fulani, usistaajabu. Sawa sawa, eh? Usistaajabu. Huyu anamuozesha mama yake baba yake, kisha anamuita baba. Katika sheria ipo kauli ya wale wachuoni kwamba wali anayefuatia baada ya baba ni mtoto. Lakini katika madhhabu ya al-Imam Shafi'i anatoka baba, babu anafuatia kaka. Sasa ndoa zilizoozeshwa na baba mdogo, baba mkubwa, hali ya kuwa kuna babu, hali ya kuwa kuna kaka, baba mmoja mama mmoja, kaka baba mmoja, mtoto wa kaka, ukaozesha wewe, sasa utakwenda kujibu mwenyewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna mashehe wengi wanasimamia ndoa bila ya kuwa na elimu ya ndoa. Kwa kuwa mtu ana cheti chake cha ndoa kaliwa na BAKWATA, ana kilemba chake kama changu hiki, anachukua akifika pale, wewe mali yako kiasi fulani, umri wako, anaandika andika pale, wewe nani yake, mimi baba yake mdogo, kashapewa 50,000 yake, Al-Fatiha, innal hamdalillah nahmaduhu, kutoka pale nimekuozesha, nimemuoa, ndoa imepita. Umeharibu ndoa ya watu, masuhulia makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hukufuata taratibu al-awliya. Mabwana, mimi na sheria hapa, siongei bla bla, naongea sheria, na nipo tayari mtu yoyote ambaye anaweza pengine akanipa ushahidi kwamba baba mdogo anaweza kuozesha akiwa kakosekana baba. Kitabu chochote cha sheria, chochote cha sheria, kama kutakuwa na mtu anacho. Maana mpaka mimi naandaa somo hili nimefanya bahthi ya kupitia wanawachuoni wote wanasemaje katika taratibu al-awliya. Kwa hiyo kama kuna mtu ana kitabu hiko kwamba akitoka baba mzazi, baba mdogo au baba mkubwa, anipe mtu huyo. Hakuna. Tafuta tunakataza kusema hakuna, tunakataza katika elimu, usiseme hakuna kwa sababu hujamaliza vitabu vyote, lakini mimi nathubutu kusema hakuna. Kama kutakuwa na mtu anaweza kusema baada ya baba ni baba mdogo, baba mkubwa, kama yupo atokee aniradi, lakini hakuna. Kwa maana yake ndoa nyingi sana zimeharibika za watu, na kuna watu mnafanya hivyo katika ndoa, kosa kisheria. Kwa hiyo ili mtu aweze kurithi, katika miongoni mwa sababu lazima ipatikane ndoa, an-nikahu sahih, ndoa iliyokuwa ya sawa sawa. Na ndoa katika sheria za nchi yetu zipo ndoa za aina tatu. Kuna kitu wanakiita ni kinds of marriage. Kuna aina za ndoa, alafu kuna types of marriage. Kuna design, yani sio kind na types, sio Kiswahili lugha moja duni sana. Sio types na kinds inakuwa tofauti yake nini? Lakini Kiswahili kwa kuwa ni lugha chache unashindwa kutafsiri katika lugha ambayo inaweza kueleweka. Yaani maana yake sheria ya nchi inatambua ya kwamba kuna ndoa inaitwa monogamous. Kuna sheria ya ndoa ya mke mmoja, sheria ya nchi inatambua, ambayo hii inakuwa ni sheria ya Kiislamu, sheria ya nchi inatambua hivyo. Lakini kuna sheria ya ndoa katika nchi, soma katika Law of Marriage ya 2002, Law of Marriage ya Tanzania. Aina ya pili ya ndoa inayotambulika ni polygamous. Poly maana yake ni many, ndoa za wake wengi, pia nayo inatambulika. Monogamous ni ndoa za upande wenzetu, upande wa Kristo, afwan. Na polygamous ni ndoa za wake wengi ambao Waislamu wanakuwa wao ndio wako katika aina ya ndoa hii na baadhi ya ndoa nyingine. Sasa ukiingia katika types of marriage utakuta kuna aina za ndoa. Kuna civil marriage, kuna ndoa za kiserikali. Mtu anakwenda kufunga ndoa kwa mkuu wa wilaya, hii ni ndoa ya kiserikali. Lakini ajabu ni kwamba yule mkuu wa wilaya naye ana dini yake. Ajabu hiyo, unakwenda kufungishwa wewe ndoa ya kiserikali na mkuu wa wilaya, lakini yule mkuu wa wilaya na yeye ana dini yake. Yeye ndoa yake yafunga kiserikali, anatoka anakwenda kufunga kanisani au msikitini. Wewe unatoka unakwenda kwa mkuu wa wilaya, anakufungisha ndoa ya kiserikali. Anayekufungisha yeye ndoa yake akufunga mtindo mwingine. Sasa kuna watu akili zao zinakuwa hazifanyi kazi sawa sawa, na hii inatokana na baadhi ya watu kukosa elimu. Kuna watu wana uchu wa mali, kuna watu wana uchu wa madaraka. Na maana gani? Maana yake ni kwamba kuna mtu anakubali kubadili dini mwanamke kwa sababu ya yule mwanamume ana pesa nyingi sana. Kuna mwanamke anakubali kuolewa ndoa ya kiserikali, abakie kwenye dini yake ya Uislamu na yule abakie kwenye dini yake ya ukafiri kwa sababu yule mwanaume ana pesa. Si mnanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna mtu anakubali kuacha dini yake, mimi nibakie kwenye dini yangu ya Uislamu. Hakuna hiyo ndoa haihesabiki, na wewe Uislamu wako una mashaka, kwa sababu hakuna ndoa ya kiserikali kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo mtu huyu akiolewa ndoa ya kiserikali, ndoa hii sio ndoa sahihi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo watu hawa wakifa, mmoja wapo akifa, hawarithiani kwa sababu sio ndoa iliyokuwa sahihi. Ndoa ya pili ni cultural marriage au traditional marriage, ni ndoa ya kiasili. Kuna watu wanaoana ndoa za kiasili, wapo. Ndoa hii mkioana ni nikahun ghairu sahihi, ni ndoa ambayo sio sahihi. Akifa mmojawapo hamwezi kurithiana. Na kuna ndoa ya aina ya tatu, ndio hii religious marriage, ndoa za kidini. Umeoana Waislamu kwa Waislamu, ndio ukifa sasa wewe mnaweza kurithiana na yule mke wako au mume wako. Au Wakristo wenyewe wakifunga ndoa yao ile wakahamia katika Uislamu, kisha akafa mmoja, hawafungi ndoa, ndoa yao ni ile ile, na akifa mmoja wapo wanarithiana kwa ndoa ile ile ya mwanzo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sababu inayompelekea mtu kurithi ni annikah, ndoa. Sababu ya pili, nasabu au alqaraba, alqarabatun, udugu. Yani kuna baadhi ya nyakati ndugu anaweza kumrithi ndugu yake, lakini mbeleni nitakuja kuwaambia kuna baadhi ya wakati ndugu hawezi kumrithi ndugu yake. Kuna kitu kinaitwa al-ujbu au al-hijbu, yani kuna vizuizi, na hijbu imetofautiana, zipo za aina mbili. Kuna al-hurmani wal-nuqsan. Kuna watu wamezuiwa hao kwa sababu maalum, nitakuja kuwaambia. Kwa mfano, itokee sasa hivi wewe kaka yako unaweza kumrithi, unaweza kuingia katika mirathi, lakini wewe huwezi kumrithi kaka yako ikiwa kaka yako ana baba, ana mama, ana mke na ana watoto. Wewe huingii katika mirathi. Kwa nini? Kwa sababu baba yako na mama yako wamekuzuia wewe kuingia kwenye ile mirathi. Hao tuko pamoja? Kwa hiyo mnaweza kurithiana, lakini kuna baadhi ya wakati baba hayupo, watoto hawapo. Je, wewe kaka yako baba mmoja mama mmoja, unaweza kuingia katika mirathi? Tabani ndio unaweza kuingia katika mirathi, lakini kuna baadhi ya wakati huwezi kwenda kumrithi ndugu yako. Kwa hiyo sababu ya pili inayopelekea mtu kuingia katika mirathi ni alqarabatu au nasabun, unasaba, udugu, ndio watu wanaweza kurithiana. Jambo la pili ni alwala liman i'taqa, yule aliyemwacha huru mtumwa, ambapo katika zama zetu sheria hiyo haipo. Aliyemwacha huru mtumwa anaweza kumrithi mtumwa wake.
Kwa hiyo sababu ziko tatu: ndoa, nasabun ni alwala. Ziko tatu: ndoa, udugu na kumwacha huru mtumwa. Hizi ndizo zinazoweza kumpelekea mtu kuingia katika mirathi. Sasa ikiwa mtu ndoa yake amezaa mtoto nje ya ndoa, nataka nije kwenye pointi ya msingi sana hapa. Ikiwa mtu amezaa mtoto nje ya ndoa, tumesema kinachopelekea mtu kuingia katika mirathi ni an-nikah. Maana yake ni kwamba hapa mtoto wa nje ya ndoa haingii katika mirathi kwa sababu imekosekana nini? Kigezo cha yeye kuingia katika mirathi ambayo ni ndoa. Ndoa ni kigezo kinachopelekea mtu kurithi. Kwa kuwa mtoto kazaliwa nje ya ndoa, mtoto huyu kapoteza kigezo au sifa za kuingia katika mirathi. Kwa nini? Watu wengi sana wanasema mtoto anaonewa, unajua hana kosa na nini. Tukisema hivi tutakuwa tunahukumu upande mmoja. Mbona hamsemi baba naye hawezi kumrithi? Watu wanamtazama mtoto tu, lakini sheria baba naye hawezi kumrithi. Tumtazame mtoto peke yake, tumtazame na baba naye haingii katika mirathi. Hilo moja. Pili, kwa kuwa kigezo ni ndoa, akizaliwa nje ya ndoa hawezi kurithi. Haya, je, mtoto ametoka, mmefanana copyright, mmefanana mtoto mpaka kutembea. Kuna watu hao kama wanaua miungu, mtoto kafanana naye copyright. Haya, huyu naye, jawabu ni kwamba haingii katika mirathi japo mmefanana. Kwa nini? Kakosa kigezo kinachomfanya aingie katika mirathi ambacho ni ndoa. Kama kufanana ndio sababu, haya Wachina nao tusaidiane. Wachina si wanafanana? Ukimwona hapa Jim Konshuru na nani, ukiwaweka hapo wanafanana. Haya, hawa nao warithiane kwa kuwa wanafanana. Kufanana sio kigezo. Haya, teknolojia imekuwa, twendeni. Kuna DNA, mmeenda kupima vinasaba vyenu vinafanana. Swali, mara ngapi Sheikh Nasoro umeenda kupima dispensary pale umeambiwa na malaria 2, umekwenda Mwananyamala unaambiwa na malaria 5, umekwenda unaambiwa malaria 10, umekwenda kule na malaria 500. Hujawahi hiyo? Haya, hivi vipimo tuviamini au tusiviamini? Vikisema uongo, hauoni kwamba unakwenda kumpa mtu mirathi ambaye hastahiki? Kwa hiyo hautazami DNA. Uislamu umeweka sababu ni nini? Anika, ndoa. Haya, mimi nimemuoa mke wangu, nimesafiri baharia, nimekwenda huko sijui Uholanzi, wapi Ulaya, nimekaa miaka 3. Huku mke wangu kuna mtu mmoja akatokea, kachepuka, kapata ujauzito. Swali linakuja, yule mtoto ni wa ndani ya ndoa, nje ya ndoa? Mke wa mtu huyo kachepuka. Na ili jambo akina mama wana dhima kubwa. Kusema ukweli hapo akina baba wanaumia, maanake uhalisia wa mtoto huyu ni wa nani anaujua mama. Uhalisia wa mtoto huyu anaujua nani? Otherwise wewe umefanana copyright. Lakini wakina mama kwenye jambo hili kusema ukweli wanakuwa na mtihani mzito sana. Haya, mtoto huyu anakuwa ni wa nani? Baba yake baharia yuko njiani, mama akapata ujauzito. Jawabu, mtoto huyu ni wa ndani ya ndoa, ni wa kwako. Watu wanajiuliza kwaje? Wa kwako. Sa'utikum adilla, nitakupeni dalili kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anasema alwaladu lilfirashi, mtoto anakuwa ni wa yule mwenye godoro. Yani wewe usafiri baharia, yule mtoto anakuwa ni wa kwako. Wal alhajar, na yule mzinifu anakuwa lake jiwe, maanake mtoto yule si wa kwake, yule anakuwa ni wa kwako wewe. Kwa hiyo ukifa yule mtoto anaingia kwenye mirathi. Swali, mbona sheria ya Uislamu inatuchanganya? Inakuwaje mtoto sio wangu kisha anaingia kwenye mirathi? Tayari, nini cha kufanya sasa? Na kupeni option sasa.
Ukishaona mtoto huyu sio wa kwangu na unayakini kwamba sio wa kwangu, nini ufanye? Ukisoma katika sheria kuna mlango unaitwa kitabu li'an. Kitabu al-li'an katika sheria maana yake ni kwamba unaweza kwenda kumkataa yule mtoto kwa kadhi, otherwise yule mtoto anahesabika ni wa kwako na ataingia kwenye mirathi ukifa. Kwa sababu gani? Wewe ukumwacha yule mwanamke ni mkeo, na kigezo cha kurithi ni ndoa. Huyu mtoto kazaliwa ndani ya ndoa, ile mwanamke kachepuka, lakini kazaliwa ndani ya ndoa, huyu ni mke wa mtu. Kwa hiyo mtoto amepata asbabu urithi, amepata sababu ya kurithi. Sasa namna gani ya kufanya umkatae? Ndio unakwenda kwa kadhi sasa, unafanya kitu chaitwa li'ani, maana yake unamkanusha, unamkataa yule mtoto. Kadhi atakuapisha, akishakupa kiapo utaapa. Kutokea hapo sasa yule mtoto atakuwa hako wala wewe humrithi. Hiyo ndio option sheria ya Uislamu iliyoweka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini mtoto aliyezaliwa ndani ya ndoa, kwa mama kuchepuka, mtoto huyu anahesabika ni wa ndani ya ndoa. Tuendelee mbele. Shurutul irthi, nimalizia hapa kisha tukaribishe maswali. Kuna masharti katika mirathi. Sharti ya kwanza ni wafati almuwarrithi, lazima upatikane uhakika wa kifo cha yule anayerithiwa, ni tahaqququl maut, uhakika wa kifo cha yule anayerithiwa ni sharti. Yaani isitokee mtu kapotea miezi 6 7 haonekani, watu wakakaa huku wakagawana mirathi. Lazima upatikane uhakika, tahaqququl maut, upatikane uhakika wa yule anayerithiwa kwamba kweli amekufa. Hii ni sharti ya kwanza. Ya pili na tahaqququl haya, upatikane uhakika wa uhai wa anayerithi, ndio mtu huyu anaweza kuingia katika mirathi. Yaani yule anayerithi naye upatikane uhakika kwa yuko hai. Sasa inaweza ikatokezea hapa watu wamesafiri, kwa mfano katika MV Spice kwenda Zanzibar, kwenda Pemba, wamezama mtu na baba yake katika meli moja. Haya, hawa watu nao wanarithiana vipi? Tuko pamoja? Wamezama katika meli ya MV Spice, baba na mtoto wake, na tumesema anayerithiwa upatikane uhakika wa kifo na anayerithi upatikane uhakika wa uhai. Sasa hawa wote wamezama kwa wakati mmoja, je, inakuwaje? Hii katika sheria inaitwa ni mauti shubha au istibhamu al-maut, yani kifo cha fumbo, yani haijulikani nani aliyeanza kufa kati ya hawa. Kwa mfano, ikitokea ajali sasa hivi nje hapo, baba na mtoto wake wapata ajali, tukienda pale tukimkuta baba ndo anamalizikia kufa akafa, kisha mtoto wake ndo akawa anafuatia, akafuatia mtoto wake. Jibu ni kwamba huyu mtoto ndio anayekwenda kumrithi baba yake, kwa kuwa aliyeanza kufa ni nani? Baba. Na kama tukienda kwenye ajali tukimkuta mtoto anamalizikia akafa, kisha ndo baba anafuatia naye akafa, baba ndio anakwenda kumrithi nani? Mwanawe. Sasa hawa wote wamezama kwa wakati mmoja, hakuna aliyewaona. Istibhamu al-maut. Hapa kuna shubha, kuna utata. Jawabu ni kwamba katika sheria watu hawa hawarithiani. Baba hamrithi mwanawe na mtoto hamrithi baba yake, kwa kuwa imekosekana kitu kina tahaqququl maut wa tahaqququl haya, uhakika wa uhai na kifo umekosekana, hakuna anayejua nani atamrithi mwenzie. Kwa hiyo watu hawa hawatorithiana. Hadhi, tuko pamoja? Tayib. Jambo lingine la tatu katika sharti za mirathi, alla yujadu mani'u min mawani' al-irthi, kisipatikane kizuizi katika miongoni mwa vizuizi vinavyomzuia mtu kurithi. Kisipatikane kizuizi katika miongoni mwa vizuizi vinavyomzuia mtu kurithi. Je, vinavyomzuia mtu kurithi ni vipi? Mmojawapo, la kwanza ni arriq, utumwa. Riq, utumwa.
Mtumwa hawezi kurithi. Akishakuwa mtumwa hawezi kurithi. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe anamilikiwa na mtu. Yule mtumwa naye ni mali ya mtu wakati huo. Kwa hiyo huyu mtumwa hawezi kurithi. Hii ni sababu ya kwanza katika mawani irthi, huyu mtumwa hawezi kurithi. Lakini jambo la pili, alqatlu, muuaji. Muuaji ana kizuizi, ameingia katika mawani irthi. Muuaji ana kizuizi. Je, muuaji wa aina gani? Ndio niliwadokeza jana. Kuna mtu kamuua mzazi wake kwa bahati mbaya. Mwanangu panda kwenye mnazi, kapanda. Angua nazi, kaangua. Wakati anaangua bahati mbaya nazi shuu kichwani. Huyu mzee kaanguka chini kafa. Huyu mtoto kamuua baba yake. Haya, huyu anarithi au harithi? Mtanielewa vizuri sana. Mimi naendesha gari, cha mzee wangu yupo kushoto, ajali po. Naelewa vizuri? Mzee wangu kafariki, swali, mimi narithi au sirithi? Siingii katika mirathi? Na Sheikh anasema siingii. Tayib, hapa ulama, nazungumzia itifaqi ya wanawachuoni ya fuqaha, wanasema huyu muuaji haingii katika mirathi, iwe ni khat'an au amdan, iwe ni kwa bahati mbaya au kwa makusudi, haingii katika mirathi. Tunaelewana? Iwe kamuua mzee wake kwa bahati mbaya au kwa makusudi, japokuwa naweka angalizo, japokuwa kuna kila ya wanawachuoni wanaosema anaingia katika mirathi ikiwa hakumuua kwa makusudi. Ipo kila hiyo wanawachuoni, lazima niwe na insaf katika elimu ya sheria, lazima niwe na insaf. Ipo kila ya wanawachuoni anaingia katika mirathi, isipokuwa katika sheria kuna kitu kinaitwa adhiya. Dia. Mabwana, hii milango naifungua milango mingi sana katika sheria. Adia, dia, ma maana dia? Dia maana yake ni nini? Dia maana yake ni penalty. Ni penalty nini Kiswahili? Adhabu. Adhabu anayolipa mtu kwa kumuua mtu. Katika sheria ya Kiislamu ikitokea umeua mtu, inatakiwa utoe dia, adia, penalty. Unawalipa wale ndugu wa yule marehemu, unawalipa. How much? Shilingi ngapi unawalipa? Hili ndio swali la msingi katika sheria. Wanawachuoni wanakubaliana, itifaki ya fuqaha wanakubaliana thamani ya ngamia 100 ni sawasawa na gramu 4, ni sawasawa na kilo 4.5 ya dhahabu, ni sawasawa na mbuzi 1000. Tuko pamoja? Nazungumza sheria hapa bwana, maana kuna media hapa zinarusha. Ndio hivyo jambo linapokwenda katika sheria. Hii ndio adia. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema huyu aliyemuua mzee wake kwa bahati mbaya, aliyemuua kwa bahati mbaya, anaingia katika mirathi lakini hapati dia, kwa sababu dia na yenyewe inaingia katika mirathi ya marehemu. Kwa pamoja. Kwa hiyo huyu atapata mirathi ya mzee wake aliyoacha, lakini katika dia hatopata. Hao wanaosema anarithi, lakini ulama waliokuwa sema harithi mutlaqan, haingii katika mirathi, iwe kamuua kwa bahati mbaya au makusudi, haingii katika mirathi. Nimalizie ya tatu kisha tukaribishe maswali. Wakhtilafu dini, mkitofautiana katika dini, mtoto Muislamu baba kafiri, au baba kafiri, baba Muislamu mtoto kafiri, watu hao wawili hawawezi kurithiana. Na ulama wakaongeza la nne, istibhamu wakti lmauti, kupatikana fumbo wakati wa kifo, haijulikani nani alianza kufa kati ya baba na mtoto, wamezama kwenye maji wote. Hapa watu hao wawili inaingia katika mirathi. Nikome hapa, vipengele viko vingi. Darsa ijayo tutakuja kujifunza maana almirathi wa tarika. Nimewaambia kuna tofauti kati ya tarika na mirathi, kuna tofauti. Lakini pia tutakuja kujifunza furudhi, yale mafungu ya kisheria yaliyoainishwa katika sheria.
Kwamba nani anapata nini. Kuna nusu, kuna rubu, kuna thuluthi, kuna thuluthani, kuna thumuni, kuna sudusi. Mafungu haya Qur'ani imetaja yako 6 katika Qur'ani, nani anapata nini na nani anapata nini. Lakini pia tutakuja kusoma kitu kinaitwa al-aunu. Al-aun, kuna kitu cha aun, watu wakigawana mali, kuna kitu cha aun tutakuja kukisoma. Lakini kuna ar-ridda, ar-rujuu, kuna mali watu wanagawana alafu inarejea tena. Unaona vizuri? Kuna kitu cha at-ta'sil katika sheria, katika mirathi. Kuna at-tashih katika sheria. Kuna kitu cha al-kalala, mas'alatul kalala. Haya yapo katika sheria kwamba mtu kakimbia mirathi inaitwa, ipo katika sheria. Lakini kuna al-munasakha, mas'alatul munasakha katika sheria. Kisha kuna asaba, kuna watu wasiokuwa na fungu maalum katika sheria, wapo wametajwa. Maana hii nusu, rubu, thuluthi, thuluthani, thumuni, sudusi, yote hawa wametajwa. Mke anapata 1 ya 8, baba na mama 1 ya 6, sijui wote wametajwa. Lakini kuna watu hao ni al-asban wametajwa katika sheria kwamba hawa hawana fungu maalum, wapo katika sheria, ni wakina nani? Kisha kuna musharaka, kuna mali ambayo inabakia watu wanashirikiana. Hivi vipengele vyote vipo katika elimu ya mirathi na vyote hivi ni katika maudhui. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, darasa ijayo tutakuja kuendelea. Mimi nikome hapa sasa, nikaribishe maswali. Lakini kabla ya kukaribisha maswali, nimalizie masala moja tu ya kuhusiana na mimba ambayo nilisema nitaizungumzia. Mimba hairithi, ila mtoto anayezaliwa ndio anayerithi. Je, mtu kafa kamwacha mkewe ana mimba, je, ile mali ya mirathi inagaiwa? Jawabu, haigaiwi mali ya mirathi ikiwa mwanamke ana mimba, mpaka yule mtu mwanamke ajifungue ndio ile mali ya mirathi inagaiwa. Na je, ile mali inagaiwa katika mfumo gani na mtoto akizaliwa? Tutatazama. Ikiwa mtoto akizaliwa aliyakuwa amekufa, hatopata mirathi. Lakini ikiwa mtoto akizaliwa akisema na kisha akafa, yule mtoto anaingia katika mirathi. Tuko pamoja? Nikome hapo, inshallah tukaribishe maswali.